Audhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu msikilizaji, shukurani zake Mwenyezi Mungu mola wa viumbe wote, na rehma na amani zimshukie mbora wa viumbe Muhammad na kizazi chake kitaharifu na masahaba wake wote waliofuata njia yake na kila yote atakayefuata njia hiyo hadi siku ya mwisho. Hii ni dua ya mwezi 27 katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Dua inasema: Allahumma rzuqni fihi fadla lailatal qadr wasayyir umuri fihi min al-usri ila al-yusr waqbal ma'adhiri wa hutta anni dhanba wal wizr ya raufan biibadihi salihin. Mwezi 27 ni katika masiku ambayo ndani yake kumetangulia ile mikesha ya Lailatul Qadr. Katika dua hii tunafunzwa katika kumwomba Mwenyezi Mungu aturuzuku kuipata fadhila ya Lailatul Qadr. Usiku huu mtukufu ni miongoni mwa mida ambayo Mwenyezi Mungu ameipanga katika uhai wa viumbe wake, hususan binadamu, wa kuweza kuyapangia maisha yao ya mwaka mzima kuanzia sasa hadi Lailatul Qadr nyingine itakapotokea. Kama inavyotokea kwa mfanyabiashara, kila baada ya mwaka mmoja kupita hupiga mahesabu ya yale aliyokuwa ametangulia katika ile bajeti ya mwaka uliopita na akapanga bajeti ya mwaka unaofuatia. Katika mfumo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa viumbe wake, wakati wa kupangia zile bajeti za maisha yao na mpangilio wa maisha yao wa mwaka mzima ni katika Lailatul Qadri ambazo huwa zinapatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhan katika 10 ya mwisho. Wakati huo hupangiliwa kila ambacho binadamu atakachokipitia katika mwaka mzima, akiwa ni kizuri, kibaya, riziki na mengineyo. Sasa binadamu ambaye katika wakati huo atakuwa ni mwenye kumpigia Mwenyezi Mungu goti na kuweza kumsujudia na akaweza kumuomba chochote anachokitaka katika ule mwaka mzima, basi Mwenyezi Mungu kwa huruma yake na ihsani yake na fadhila zake aweza kumfanyia binadamu kama alivyotaka, kwani la yaruddu alqada illa dua, hakuna kinachoweza kubadilisha yale mpangilio aliyopanga Mwenyezi Mungu ila dua, kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo binadamu ambaye amepata fursa ya kufikia siku kama hii ya leo au katika Lailatul Qadr, akapata fursa na taufiq ya kuweza kumwomba Mwenyezi Mungu yale anayoyataka, upo uwezekano mkubwa sana kwa yale aliyoyataka kuweza kutimizwa, kwani ndio wakati ambapo ile mipangilio ya maisha yake kwa mwaka mzima ndipo inaendelea kupangiliwa. Kwa hiyo wakati ule kuna urahisi mkubwa sana wa kuweza kurekebisha na kubadilisha katika yale ambayo Mwenyezi Mungu tayari amekushampangilia. Kwa hiyo dua ya leo inatufunza tumombe Mwenyezi Mungu aturuzuku kupata fadhila za usiku huo wa Lailatul Qadr. Sehemu ya pili nasema wasayir umuri fihi min al-usri ila al-yusr, na uyageuze mambo yangu, yani humo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mazito yawe mepesi. Yani katika yale ambayo yalikuwa ni magumu, Mwenyezi Mungu, kwa fadhila na baraka za usiku huo, na kwa fadhila na baraka za mwezi huu, na kwa fadhila na baraka za siku kama hii ya leo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yale ambayo yalikuwa ni magumu kwangu yafanye kuwa ni mepesi, na hilo ni lepesi kwa Mwenyezi Mungu kuweza kulifanya. Ni magumu kwa viumbe, lakini kwa Mwenyezi Mungu ni mepesi. Kwa Mwenyezi Mungu, nigeuzie mambo yangu mazito yawe mepesi katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, katika siku kama hii ya Lailatul Qadr mathalan. Waqbal ma'adhiri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ewe Bwana wangu, ewe mlezi wangu, nikubalie nyudhuru zangu ninapokuja kuambia Mwenyezi Mungu nimefanya kosa hili kwa sababu hii na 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 hii. Yawezekana kuwa ni sahihi, yawezekana si sahihi, lakini kwa sababu ya kutaka kujiokoa na adhabu yako ya Mwenyezi Mungu natoa udhuru wangu. Tafadhali na kuomba ewe Bwana wangu uweze kunikubalia udhuru wangu. Na sio udhuru mara moja, mara nyingi, nyudhuru nyingi. Nimekosea leo nakomba msamaha, kesho nimekomba msamaha, juzi nilikomba msamaha, jana nakomba msamaha. Kila napoendelea kutoa udhuru, ewe Mwenyezi Mungu, na kuomba usichoke kukubali nyudhuru zangu.
Kwani ukichoka wewe hakuna yeyote mwingine aweza kuniokoa, ee Mola wangu. Hili ni fundisho la tatu katika dua hii ya mwezi 27. La nne linasema wahutta anni dhamba walwizr, na uniondolee mzigo wa dhambi. Nina mzigo mkubwa sana ambao unanielemea. E Mwenyezi Mungu, niondolee kabla siku ile ambayo umesema wala taziru waziratun wizra ukhra, siku ambayo hakuna mbebaji atakayebeba mzigo wa mbebaji mwingine. Mzigo unaokusudiwa hapa ni mzigo wa dhambi, wa maasi. E Mwenyezi Mungu, mzigo huo na kuomba uniondolee, unanielemea, umekuwa ni mzigo sana kwangu kuweza kuubeba. Hasa ni mbaya sana ikiwa mzigo huo utaendelea kubakia na mimi mpaka siku nitakapokutana nawe siku ya mahshar. E Mwenyezi Mungu, kabla siku hiyo haijafika, na kuomba mzigo huu niondolee mapema. Tunafunza wahutta anni adhamba walwizr, na uniondolee mzigo wa dhambi. Kwa nini iwe hivyo? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ni wewe tunayekuita ya raufan biibadihi salihin, ewe uliyempole kwa waja wema. Kwa wale ambao ni wema, ewe Mwenyezi Mungu ni mpole kupita unavyofikiria. Waja wako wema, ewe Mwenyezi Mungu, wewe huamiliana nao katika hali ya upole wa hali ya juu sana. Sifa hiyo uliokuwa nayo, ewe Mwenyezi Mungu, na kuomba uitumie kwa mja wako mimi ambaye si mwema, lakini tumia kigezo hicho ulichokuwa nacho cha kuwa ni mpole kwa wale waja wako wema, basi na mimi ambaye si mwema, ewe Mwenyezi Mungu, kigezo hicho hicho nihurumie, ukitumia kigezo hicho kuweza kunitekelezea yale ambayo nimekutajia hapo mwanzo. Kwanza, kunipa fadhila ya Lailatul Qadr, kuweza kunibadilishia mazito kuwa mepesi, kuweza kunikubalia nyudhuru zangu zote, kuweza kuniondolea mizigo ya dhambi zangu. E Mola wangu, kwa ule upole uliokuwa nao kwa wale ambao ni waja wako wema, sifa hiyo na kuomba uitumie kuweza kunitekelezea hayo manne ambayo nimekuomba kwa siku hii ya leo. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala.